Ishumile tafadhali, nakuomba kwanza uangalie hali yangu, usifufue makaburi yaliyopita, yaache watu waliozikwa wapumzike huko kwanza. Niache kwanza nikajipumzishe kaka, niko vibaya sana hapa. Mama anajua hali ndio kuja nayo hapa. Angalau hata mama amenipa dawa kidogo nikanywa, ndio umenikuta na kaunafuu haka. Kwa hiyo nahitaji nikapumzike tu kidogo. Najua una hasira sana na mimi, najua na mambo mengi ya kujiuliza kwa nini nimerudi hapa. Sijarudi kwa ubaya, narudia tena. Nasema tena kwa kinywa changu mbele ya Mwenyezi Mungu, sijarudi kwa ubaya wala kwa chochote kile. Nakuomba tu niache nikapumzike. Nakuomba kaka, ndugu yangu, damu yangu, nakuomba.
Mume wangu, najua una hasira sana. Naomba ushushe hasira yako kidogo mume wangu. Umuruhusu aende akapumzike tu chumbani kwake. Anaumwa huyo, anaumwa. Mruhusu tu mume wangu akapumzike huko. Najua mume wangu una hasira. Basi naomba tuzungumze kwanza, eti mume wangu.
Siwezi kukubishia mke wangu, lakini moyo wangu una hasira sana. Juma huyu kanifanyia mambo mengi sana. Juma kawa adui yangu mkubwa sana, aliyekuwa mimi sina chuki naye hata kidogo. Basi kwa heshima yako, basi naomba nimwache aende. Mwache aende akapumzike chumbani, lakini nahitaji nijue anapumzika kwa muda gani. Ni siku moja au masaa mangapi au ni wiki moja? Hawezi kurudi kwenye mali zake alizokuwa anasema kwamba ameenda kuchuma mali nyingi na magari yake pia, kwa sababu ya afya yake. Basi siwezi kumfanyia kinyongo hali ya kuwa anaumwa kiasi hiki. Basi mke wangu, mimi nimemruhusu aende akapumzike.
Mama, mimi najua huyo haumwi wala nini, anaigiza tu. Itakuwa kwa alikoenda mambo yake ajenda sawa, au atakuwa alichokuwa nakitegemea hakijawezekana, ndio maana mama kurudi nyumbani. Mimi nilimwambia hata wakati anaondoka kwamba usimtukane mamba kabla hujavuka mto. Yeye alivyopata hivyo visalafu akajua ametajirika sana. Hajui kwamba dunia hii ni mzunguko, tunaishi kwa kutegemeana. Na wewe mama, si umekuwaje tu kamruhusu akaingia ndani? Itakuwa ungemzuia asingie hata ndani. Basi tu kwa kuwa hajanikuta mimi. Simchukii, lakini sio mtu mzuri. Namjua matatizo yake. Anaweza akatuvuruga hapa nyumbani wote tusielewane kabisa. Sawa mama, mimi siwezi kukubishia.
Yeye ndio amesema anaumwa na kaja kajilegeza kweli. Japo mi nahisi ni usanii wake tu. Yameshamshinda huko tayari. Lakini sasa unafikiri mimi ningefanya nini na uzee wote huu? Aya, hata kama shemeji yako angefanya nini? Sisi ni wanawake tu. Halafu tulikuwa tuna mgeni naye akapenya hapo hapo akapata upenyo. Unafikiri tungefanya nini? Maana tungeanzisha hapo vurugu, hata mgeni angejua kwenye hii familia kunaendelea nini. Isingekuwa picha nzuri.
Mgeni? Mgeni gani huyo tena mama?
Mgeni. Mgeni ndiyo. Anaitwa Diana, binti mzuri. Ni mzuri sana yule binti. Kwani haumfahamu?
Diana? Mama, Diana yupi huyo? Unamaanisha nini mama?
Ndiyo, Diana huyo huyo unayemfahamu wewe. Mwinga wangu, japo hajaniambia moja kwa moja, lakini mi ni mtu mzima, nimeweza kuelewa. Najua ulinificha Azam. Lakini ujue dunia haina siri, eh? Kakutafuta kwenye simu, haupatikani, kaenda ofisini, hajakukuta. Kama kuja nyumbani, kaulizia hadi kafika. Kama kuja kujitambulisha mwenyewe. Japo sio kwamba amefika kajitambulisha. Mimi ni mtu mzima mwanangu, naelewa hayo. Yule ni mwinga wangu, haya kataa.
Kuhusu swala la mwanangu, naona kama limekamilika. Amekubali nikae hapa nyumbani. Lakini mama yake sasa, mama yake inaonekana bado ana kinyongo na mimi na hasira na mimi. Na siwezi kupata pesa bila kupitia mama yake.
Nitumie mbinu yoyote ile ninayojua mimi, nimshawishi tuweze kurudiana. Maana Kazola anamwamini sana mama yake, yuko tayari kumpa pesa yoyote ile anayoomba mama yake. Lakini mimi nikiomba pesa hata kidogo, lazima nijieleze vya kutosha. Nikiomba hata pesa ya kahawa tu, mara naambiwa nenda ukanywe huko kahawa, nitakuja nilipe bili mimi. Ina maana mimi haniamini kuhusu mambo ya hela. Inabidi nifanye mpango, nimpate mama yake tena, turudiane kwa mara nyingine. Au nije nimpigie simu Juma anipe ushauri, na yeye nijue huko mambo yake yameendaje.
We, usiniambie kitu, amerudi? Kwa hiyo yuko hapa nyumbani? Amerudi, nakwambia kaja. Kama amenyeshewa mvua, mnyonge nakwambia. Anaongea kistaarabu. Anaweka kituo hadi kituo. Anaongea kwa point. Yaani unaweza ukasema alikuwa ameandika sehemu akakariri. Yaani anaongea taratibu. Kafika kila mtu kamsalimia, kila mtu. Kila mtu anataka amjulie hali. Yaani mama alikuwa ananisimulia, utafikiri namuona vile alivyokuwa amesimama. Yaani kafika na kuambia mstaarabu mwenyewe. Jamani baba mkwe wangu huyu. Sio kwa matatizo yako jamani. Ana matatizo yule jamani, yule baba. Lakini ana hiyo aibu, maana pesa zote zile alijua hatarudi. Sasa karudi mweupe pe. Maskini mama Kazora, namuonea huruma. Silitaanza kumsumbua jamani, maana lile hata mimi silipendi. Nalichukia sana jamani hilo. Ah, japo sawa ni mzaa chema wako, lakini jamani yule hafai hata kuwa baba. Namuonea huruma sana mwanamke mwenzangu. Mama Kazora kazi anayo. Hakika kazi ipo. Ungejua mama hata hana habari naye, hapendi hata kumsikia. Yaani hampendi basi tu. Yaani anatamani hata safiri ili arudi akuta ameshaondoka. Hata hapa amerudi kwa sababu ya Kazora, lakini bila Kazora singerudi hapa. Wewe utaona, unaweza ukashangaa siku unataka kuondoka, mama naye anakuambia naye aondoke na wewe, ili mradi tu asilale hapa kwa sababu ya baba Kazora. Mama mwenyewe hampendi, lakini ndio hivyo, hana namna.
Basi akaanza kuniambia kuwa Kazola, naomba niombee msamaha kwa mama yako, nihitaji nirudiane na mama yako. Akasema ni kweli nilitoa talaka, lakini haikuwa kwenye mipango yangu, sikuwa sawa. Anadai kwamba anahisi ibilisi alimtembelea tu, na ilikuwa bahati mbaya tu yeye kutamka maneno kama hayo. Nikawa nimemwambia kuwa baba, mimi sihusiki kabisa kuingilia uhuru wa mama, na mama amesema hahitaji kabisa kusikia kuhusu suluhishi. Nikamwambia labda kama ni kuishi hapa nyumbani, karibu ukae nyumbani, chumba chako kipo, utapata huduma zote unazozihitaji kama baba, lakini swala la mama labda ukaongee naye wewe, lakini sio mimi. Nikawa nimemkatalia, ila nikamwambia akae tu nyumbani.
Mwanangu Kazola, naomba kwanza tukiwa tunaongea mimi na wewe, usinihusishe kabisa masuala ya babako. Nakuwa najisikia vibaya, unanitoa kwenye mudi. Mwanangu, katika makosa ambayo ushawahi kuyafanya ni hila hapa. Ni hila hapa kumruhusu baba Kazola, yani babako wewe, tuishi naye hapa. Hivi kwanza hujafikiria jamani, umeanzeje anzeje mwanangu? Au umesahau nini jamani? Haujui kabisa au umesahau jamani? Nikukumbushe mwanangu, yaani umesahau kama babako ndio chanzo cha wewe kukufanya leo usiitwe baba. Ningekuwa na mjukuu wangu mimi, lakini kwa sababu ya matatizo yake mtoto akapotelea tu hewani, halafu leo unaruhusu kichomi ibilisi kama yule jamani aje hapa. Yani mwanangu, nimekushangaa sana ila sina namna tu.
Sasa mama, nitafanyaje? Na mimi ndio mtoto wake, na yeye ni baba yangu, tena sio baba yangu tu, Ni babangu mzazi. Yaani mama, niko kwenye wakati mgumu sana. Najiuliza, nikisema kwamba nimuondoe hapa nyumbani, jamii itanichukuliaje? Lakini hata maamrisho ya dini hayaniruhusu kabisa hata kidogo kumfukuza baba yangu. Kwa hiyo mama, hata kama ungekuwa wewe ungefanya nini? Basi mama Ashumu, wewe ndiye mimi. Ungechukua uamuzi gani mama yangu?
Sawa mwanangu, nimekuelewa. Unafanya hayo kwa sababu ya misingi ya dini, kwa sababu ni babako mzazi. Lakini yeye siku akiamua, hata angalia wewe ni mwanae, hata angalia misingi ya dini inasemaje. Si unamjua lakini utajuta mwanangu. Na nishakwambia hiyo huluma huluma yako mwanangu itakuja ikuponze mwanangu. Hivi kweli unahurumia na viumbe ambao hawatakiwi hata kuonewa huruma jamani? Hivi unajua maana ya shukrani ya punda ni mateke mwanangu? We subiri tu, soon utaelewa. Yaani kama ukuielewa ulikuwa darasani, utaelewa live. Mimi nakwambia. Hivi ni wakuonea huruma. Yaani mwanangu umenikera sana. Natamani hata niwapishe hapa. Soon nitawapisha mimi. Niende na ambako hata hapajulikani kabisa mimi. Umenichosha na wewe.
Mama, usiseme hivyo mama yangu. Utupishe kisa nini sasa?
Asante Mungu. Maana ningedhalilika kabisa leo. Da, sikutegemea kama ningerudi hapa. Nimetumia nguvu nyingi sana kuwashawishi wala waniruhusu niingie kwenye chumba changu. Yaani Shomele inaonekana ana hasira sana. Hataki hata kuniona. Lakini shemeji amenisaidia. Shemeji yangu amenisaidia sana. Maana hata mama mwenyewe alikuwa ameshaanza kusuasua. Mama ni kama amenichinjia baharini hivi. Asante shemeji yangu amenisaidia. Maana sikuwa na mwelekeo kabisa hata kidogo. Yaani Kibwana, ulichonifanyia Kibwana kwa kweli sintokisahau katika maisha yangu. Kibwana mimi ni wa kunifanya nije nianze kuwanyenyekea watesi wangu. Yaani Kibwana umenifanya nije nianze kumpigia magoti Nshumile tena. Nimedhalilika sana siku ya leo. Hakuna siku ndowahi kudhalilika kama leo. Mara nijifanye na degidegi, mara nijifanye na malaria kali. Basi tu Mwenyezi Mungu unajua.
Nakwambia shemeji, leo nimemuona. Yaani ni mzuri jamani. Watu wengine wamebarikiwa, ni karembo jamani ka Diana. Basi kamefika, tukazungumza pale nje kidogo, tukaongea ongea, akaenda kwa mama sasa. Ameongea na mama, wamezungumza. Kaanza kumwambia, oh, nimempigia simu, hapatikani, Azam ni rafiki yangu, kuna kazi tulikuwa tumepanga tuifanye, amenichelewesha. Lakini si unamjua mamako anavyojuaga kuelewa mtu mapema. Akajua tu hapa, kuna likuchikuchi hotahe linaendelea hapa. Mama akawa ameshajua tu mchezo unaoendelea pale. Lakini jamani Azam, Azam, changamkie fursa. We bunga bunga tu. Wakija wajanja wanapita naye, sijui unachelewesha nini tu.
Wewe shemeji utakuwa ungefanyaje unajua? Ungempa sound kwanza alivyokukuta pale nje ili asiingie kuongea na mama. Na maana mama hakutakiwa kujua huo mchezo mapema. Mama angejua tu mambo yameshakamilika. Unajua haya masuala ya mahusiano sio ya kujiaminisha haraka haraka eti hadi ufike utambulishe wazazi na vitu vingine. Wewe utakuwa ungemzuga hapo hapo nje ukamwambia akarudi zake huko. Mimi ningekuja ningeenda kumtafuta mimi, sio yeye kwanza kuongea na mama saizi bado mapema sana.
Basi usinilaumu mimi, we fanya mpango umtafute muonane naye. Maana kashakupigia simu sana, ameshakutafuta sana. We mtafute tu muongee, kazi kwako baba. Hayo yameshapita, usinilaumu jamani shemeji. Nakwambia nimefuatilia. Nikawa nimeambiwa Katunzi amepata mwanamke mwingine, mimi sikuamini. Nikawa nimemfuatilia kweli, nikamkuta mwanamke. Basi nikawa nimemuita, tukawa tumeongea pale. Kumbe yule mwanamke alipoanza kunisimulia, washawahi kuwa kwenye mahusiano. Lakini Katunzi alivyokuwa maarufu, Yule mwanamke kuna kipindi alimfuata akawa amemchinjia baharini kwa sababu Katunzi alikuwa na pesa. Basi yule mwanamke kakaa, kumbe Katunzi alivyoona mambo sasa yameshindikana kila sehemu, akaamua kurudi kwa huyo mwanamke anaitwa Ana. Ana naye akakubali. Nasikia hapo kwenye mahusiano kama hawana siku mbili ni siku tatu. Nikaamua kumwambia ukweli, Katunzi wako ni mbakaji na na mpango nimfungulie mashtaka nimfunge ikiwezekana. Yule ni mbakaji, yani nimemweleza kila kitu. Sasa kazi ni kwake, ataamua yeye. Lakini hakuna kitu hata kimoja nilichomficha. Na wewe umejua kumkomesha. Hakika hata kaka kusahau. Yaani mama kumfuata hadi alikojichimbia jamani. Unajua sisi tulikuwa na kuchukulia tu wewe kirahisi rahisi. Kumbe wewe sio mtoto mdogo. Sio mtu wa mchezo, ama kweli umeamua. Inaonekana alichokufanyia sio kitu kidogo. Katunzi hata kusahau kwenye maisha yake. Na huku umeharibu pia. Yes, alijifanya kunibaka, akaniharibia sifa yangu mtaani. Sasa kila mwanamke atakayempata namwambia ukweli. Sasa mwanamke ataamua awe naye au aachane. Lakini sitaishia hapo, lazima Katunzi akanyie ndoo, siwezi kukubali. Ale bata tu na wakati mimi ashaniharibia maisha yangu. Mimi nimegeuka kuwa mwiba wa Katunzi. Hakika atakubali tu. Hongera sana Queen, hongera jamani. Bora hata wewe umepata mbadala kukutuliza. Mwenzio sasa kila ninayempata yuko juu juu tu kama mkungu wa ndizi. Yaani kama anaeleweka anataka kuoa, mara haeleweki, yani mwenzako napata tabu mimi. Yaani ni kuchezewa basi, yani ya maisha. Ni basi tu kwa kweli. Hongera zako Queen, una bahati sana. Hakika hii bahati usilalie mlango wazi. Ndugu yangu teleza, we wasema. Lakini tuna kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Niliyoyapitia mimi ni magumu sana. Nimepigwa mimi, nimetukanwa, nimesimangwa. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu. Nikawa nimempata Omar. Hakika Omar ni mwanaume jamani. Ni mstaarabu na amefanya haraka sana kunioa. Imekuwa kama bahati tu. Baada ya kuvuta subira, ni kama Mwenyezi Mungu akaamua kunifuta machozi kwa kunipa Omar. Lakini kwambie kitu Tereza, ukiwa na subira kila kitu kinawezekana. Unachotakiwa kukifanya ndugu yangu, jitulize, usiwe unapupa. Yaani ukijituliza utapata mwenza mzuri sana. Muombe sana Mwenyezi Mungu. Hakika kila kitu kinawezekana. Mwenzako nilivuta subira tu, hakuna kitu nilichofanya zaidi ya hicho. Mi mwenzako nakwambia, kuna mvulana nampenda sana pale ofisini. Ni mvulana handsome. Yaani ni mwanaume anayestahili kuitwa mwanaume. Ni mzuri, ni mpole, mchapakazi. Yaani sifa zote nzuri unazozijua anazo yule. Lakini anapendwa na wanawake. Kila mwanamke jamani anampenda. Sijapata kuona. Yaani wanawake wanampenda sana. Mbaya zaidi na mtoto wa mama Chiku akiwemo. Tena sasa anatumia mamlaka, madaraka ya babake ili kumpata yule mwanaume. Anaweza tu akaja, baba naomba ufunguo, anachukua ufunguo, anamchukua Azam huyo, ili mradi tu anirushe mimi roho. Yaani naumia, hata sijui nifanye nini. Natamani niende kwa waganga, lakini najua madhara ya waganga. Nishie kupitia hayo, yaani nashindwa hata nifanye nini. We, hata sikushauri shoga yangu. Umesahau nini? Urudi kwa mganga tena. Usije ukajaribu. Nakwambia hivi, kuwa na subira, mambo mazuri huwa yanakuja tu. Teleza, hutaamini. Yaani hata kama mwanaume ukimpenda, usionyeshe. Unajua ukijionyesha, mimi nimefanya hayo najua. Yaani ukijionyesha tu unampenda, ukaanza wivu, wakati yeye hajakutamkia. Yaani anakuona kama mara ya fulani hivi, anakuona kama mtu ulioshindikana, na ndio maana inakuwa kazi kupata mwanaume. Lakini umempenda, unakuwa unaumia tu kimoyomoyo, humwambii. Mwisho wa siku hata anakupenda, anakutamkia. Kuwa na subira. Yaani subira ni kitu muhimu sana mdogo wangu nakwambia.
Kwa hiyo baba, tunafanyaje sasa babangu? Ni kweli kabisa baba, ninachokuambia naomba unielewe. Sijaongea kitu chochote kile na mama. Unajua mama, tangia ile siku nilivyomwambia akawa haeleweki, sijawahi kumhusisha kitu chochote kile kinachohusu maisha yangu mimi. Na siwezi, mama mimi namfahamu. Mama ni binafsi sana baba. Babangu, niambie basi tunafanyaje? Nataka nijue baba, vipi kuhusu hili jambo? Fanya kitu babangu.
Unajua hili swala ameshaliingilia mtu mzito. Mama yako mimi huwa sipendi kabisa ingilie kwenye masuala fulani. Yaani mama yako huwa akitaka kufanya jambo lazima alete madhara kwenye hilo jambo. Unaweza ukashangaa akaanza kuleta ubabe wake tena. Maana yeye kuleta ubabe huwa hakawii. Nilikuwa nataka nikwambie hivi, kwa sasa tuende nalo taratibu. Tulifanye kimya kimya kwanza, asijue chochote kinachoendelea. Yeye ajue kwamba tumeshaachana nalo, lakini kumbe tunalifanya kwa utaratibu. Ila yule kijana pia nitaenda nikaongee naye, nimwambie labda inawezekana ni yeye ndo kavujisha hizi siri, na kama ni yeye nimuonye, nimpe vitisho vikali sana, nimwambie thamani ya kazi na vitu vingine. Wewe mwanangu, kaa utulie, lakini acha kuwa unaambia watu kila kitu kinachokutokea, na mama yako usimwambie chochote kabisa. Umeelewa lakini?
Sawa baba, mimi nimekuelewa. Baba, nashukuru sana jamani kwa kujali hisia zangu. Nikuahidi kitu babangu, siwezi kumwambia mtu yoyote yule kuhusu mipango yetu, siwezi. Nitakwambia wewe tu kipenzi changu. Sawa baba?
Kwa hiyo Ana, hauniamini mimi kabisa hata kidogo. Umeshindwa kuamini kwamba mimi nimekuja kwa moyo wangu mmoja. Lakini pia nikuombe usisikilize maneno ya watu. Maneno ya watu huwa ni sumu. Sio kila mtu anayekuja kwako tu unamwamini. Unajua kuna watu wengine wanaweza katuangalia leo tu wakatuona, wakaanza kupeleleza kwamba tunaishije, tumetoka wapi. Basi kinakuwa ndo kigezo cha kuja kukusimulia vitu kede kede. Ili mradi tu niache, ili mradi tu tuachane. Kama unavyojua, unapokutana wawili wapendanao kama tulivyokutana mimi na wewe hivi, maadui hawapendi, watatafuta tu vipenyo na vichochoro vya kuingia kwenye penzi letu. Mimi nikuombe tu Ana, yapuuze yote hayo. Naomba tuishi maisha yetu. Mimi nishasahau yote yaliyotokea huko nyuma. Sihitaji kumsikia yoyote yule kwenye masikio yangu isipokuwa wewe. Sihitaji kumwona yoyote yule isipokuwa wewe tu. Tafadhali, niamini Ana.
Katunzi, mimi sijasikiza maneno ya mtu yoyote yule, ila nasikitishwa na wewe. Kwa nini unifiche vitu vingine? Hata milioni 300 iko wapi? Katunzi, kuna vitu vingi sana hujaniambia, vitu vingi sana Katunzi unanificha. Kwa nini unifiche?
Ana, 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 tafadhali. Ana, nimekuita mara tatu. Sijakuficha chochote kile, nimekupa mipango yangu yote. Na kuhusu hizo milioni 380 ni ukweli mtupu. Sijaficha chochote na nimekuambia ukweli kwamba nilikuwa kwenye mahusiano na mtu ambaye huyo mtu mimi lengo lake na langu vilitofautiana baada ya kuona kwamba simpendi na kupenda wewe. Lakini pia mimi dhumuni langu halikuwa kuishi na yeye, ilikuwa ni kukusanya pesa zangu tu. Baadaye tuje tule tuishi pamoja kama tulivyokubaliana kule mwanzo tulivyoongeaga kwamba kila mmoja akatafute pesa, akishapata tuje tuishi. Sijaficha chochote kweli, niamini mpenzi.
Unamfahamu mwanamke mmoja anaitwa Aziza? Aziza uliombaka wewe, ulimfanyia unyanyasaji wa kingono. Muda si mrefu anakupeleka mahakamani, anataka ukanyie ndoo wewe. Unamfahamu na kuuliza?
Ah, Aziza. Aziza, Aziza, Aziza. Kakwambia nini kwani mpenzi?
Kaniambia yote ambayo ulinificha, uchafu wote uliofanya huko. Yote kaniambia, hajanificha kitu hata kimoja. Nashukuru Mungu, nilikuwa sijakupa uhuru wote. Nilikuwa nimekukabidhi tu ufunguo na pesa za matumizi. Sasa baba, inatosha. Inatosha. Inabidi mazambi uliyoyafanya, hizo laana zikutafune mwenyewe, na mazambi yangu yananitosha, na wewe pia una mazambi yako. Kila mtu abebe mzigo wake.
Katunzi, kuanzia leo sihitaji kukuona. Naomba ubebe nguo zako, ukatafuna huko na laana zako. Niache na madhambi yangu. Baadhi ya madhambi yako nayajua, lakini sio kwa haya Katunzi. Sio kwa hili ulilofanya jamani. Unafikia hatua ya kubaka? Katunzi, umekosa nini lakini? Kwa nini ufanye hivyo? Sikuhitaji kwenye nyumba yangu kuanzia leo.
Ana, usinifanyie hivyo. Nitaenda wapi sasa mimi jamani? Tafadhali nakuomba. Vipi tena mkuu? Mbona haraka haraka hivyo, kuna nini? Imekuwa ghafla sana. Nini tena?
Binti yako Amina yuko kwenye hatari. Kuna watu wanamfuatilia. Ametumia meseji ya vitisho. Nimepewa taarifa sasa hivi hapa. Wacha nende nikalishughulikie hili. Nihakikishe usalama wake kwanza.